Okay, kuitwa mjinga si kosa, ila kuwa mjinga ni kosa, kwa sababu wewe mwenyewe unaitwa, uichukui kiuchungu, uchukui kwenye bidii ya kutafuta maarifa. Hakikisha unatafuta maarifa katika maisha yako yote, usiishi bila maarifa, usithubutu katika maisha yako kuto kujifunza kila siku, kwa sababu haya maisha ili yaende inabidi uruhusu kujifunza kila siku, ila ukajiona unafaa, utakuwa ni mjinga sana kutofahamu jinsi ambavyo dunia inavyoenda na pale ambapo watu watakapokupita kimaendeleo. Unajiona unafanya bidii sana, lakini haikupi matokeo kwa sababu hujathubutu kujifunza. Hebu jaribu kuenda kila mahali ili yakupe maarifa. Tafuta nyenzo muhimu, nenda kwenye elimu ambayo inatolewa ili upate maarifa. Haya maisha ili kufikia hatima inabidi uwe na maarifa sahihi ambayo itakayoweza kuwewe kutembea katika njia ambayo inatakiwa. Watu wengi tunatembea gizani kwa sababu hatuna uelekeo sahihi ambao tumeambiwa kwamba huu ndio ambao utakakupeleka katika mwanga wa maisha yako. Tunaishia kulia kila siku na wengine tunashirikisha imani sana, huku tukiona kwamba imani ambazo sisi tunaziamini ndizo ambazo zinazokukwamisha katika maisha. Kumbe sio, hakuna cha ushirikina, ni mambo tu ya maarifa. Jaribu kutafuta maarifa katika maisha yako, kwa sababu usipoweza kuthubutu kutafuta maarifa katika maisha yako, huwezi kufika kokote, huwezi fanya chochote kwa sababu tu hauna mwelekeo sahihi. Tafuta watu sahihi ambao watakaoweza kukufikisha mahali kwa kupitia maarifa walionayo, kwa sababu sasa kila mtu ana kitu ambacho wewe unaweza kukipata na kujifunza. Hebu tafuta nyenzo za kujifunza. Maisha haya ni kutembea.